Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji, nipo ndani ya uwanja sasa. Nilikuletea picha ambazo nilikuwa nje ya uwanja na mashabiki mbalimbali, lakini sasa niko ndani ya uwanja na nataka kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo. Nitazungumza na mashabiki, watangazaji na kila ambaye atakuwepo basi, ili kuweza kupata habari na taarifa mbalimbali zinazoendelea hapa uwanjani. Niko na NAZARETH UPETE, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, na niko naye hapa na ndo commentator wa game ya leo pale TBC Taifa, right?
Yes.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah. Fresh.
Nilikuwa naona comment zako na nini?
Sina neno hapo.
Una neno?
No comment.
Tuambie kwanza leo game vipi leo?
Ni game nzuri, ni game ambayo watu wengi huwa wanatumia neno game ngumu, lakini mimi naamini ni nzuri kwa sababu kila timu inahitaji zaidi ya alama tatu. Kwa Yanga ni alama tatu za pengine kufukia kile walichokipata kule Mbeya dhidi ya Ihefu, lakini kwa Simba ni alama tatu za kutanua wigo wa uongozi. Na ukitazama fixture zao zilivyo, kila mechi inayokuja ina maana kubwa sana. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji zaidi mechi hii, ingali Simba hawawezi kuikwepa kwa sababu ni mechi ya lazima, ni mechi ambayo huwa inazungumzwa kwa mwaka mzima. So mpaka sasa hivi unaweza kusikia mtu anamzungumzia Kibu Dennis, lakini ni tukio ambalo limefanyika karibu miezi minne mitano iliyopita, leo miezi 6 iliyopita, lakini bado linazungumzwa mpaka sasa hivi. So it's a week after week game ambayo kila mmoja anatamani kuishinda.
Ipi unampa nafasi kubwa kutokana na labda mechi 3-4 zilizopita ama quality ya vikosi?
Nafikiri ukizungumzia namna timu ambazo zimekuwa zikicheza utasema Young Africans. Ukizungumzia namna ya kucheza anapohitaji kuzuia utasema ni Robertinho, kwa sababu Robertinho anazuia kwa mood, alafu pia ana uwezo wa kufanya anachokitaka hicho. Ni mwalimu mzuri sana kimbinu kwenye mechi zinazohitaji mkakati, lakini kwa GAMONDI anapohitaji kupress na ukamruhusu kupress atakuweka kwenye mazingira magumu. So nafikiri tunaweza tukashuhudia mechi ambayo inatofautiana philosophy ndani ya kiwanja, lakini itakuwa mechi nzuri sana.
Ukiangalia dabi ya Brazil na Argentina. Hii dabi ipo duniani kote, hata sisi wa Brazil kutoka huku Tanzania huwa tunaongea, wale wa Argentina wa Tanzania huwa wanaongea kwenye utani tu kwenye mataifa hayo mawili. Ukiangalia kuna kocha wa Simba na Yanga, Brazil na Argentina, ikoje hapa?
Nafikiri hicho ni kitu kingine ambacho kinaongeza hamasa ya mechi yenyewe. Asikwambie mtu, Mbrazili popote alipo huwa hapendi kushindwa na Argentina, kama alivyo kwa Argentina hawezi kubali kushindwa na Brazil. Kwa hiyo ni dabi ya Brazil na Argentina, lakini GAMONDI anaingia kwenye mechi hii akiwa anahitaji la pengine kusawazisha kile kilichotokea Tanga. Jana ulimsikia akisema yeye hakufungwa kwenye mchezo ule, maana yake kwenye fikra zake anaona alistahili kushinda mechi ile. The same kwa Robertinho, anakuambia ameshacheza dabi nyingi uwanja kama Marakana ukiwa umejaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vita fulani ambayo imeanza kutengenezwa kuanzia nje ya kiwanja, ndani ya kiwanja unategemea utekelezaji wake utakuwa mbora sana. Na mimi binafsi nasubiri kuona kwenye maeneo mawili, yule ambaye atakuwa na ufanisi kwenye kumalizia na yule ambaye atakuwa na ufanisi kwenye kulinda, kwa sababu Young Africans safu yao ya ulinzi ipo imara, lakini safu yao ya ushambuliaji ndio ina madhaifu. Simba safu yao ya ulinzi na madhaifu, ila safu ya kushambulia ni hatari. Kwa hiyo definitely wanabadilishana maeneo ya ubora ambayo anaweza kaamua mechi nzima.
Umejipanga?
Nipo vizuri, nipo fiti.
Haya, shukrani sana.
Shukrani.
Haya, mtazamaji mkamsikiliza kupitia TBC Taifa, anaitwa NAZARETH UPETE. Na nimshukuru pia yupo Malinge hapa rafiki yangu. Shukrani Nazareth. Yupo Malinge hapa. Malinge vipi bwana?
Bima Pub, urahisi wa maisha.